Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa siku ya leo imeweza kuendelea pale jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo umeweza kushuhudia mtanange wa kwanza wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa mabingwa watetezi klabu ya Young African, ambapo leo hii ilikuwa uwanjani majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo uliweza kushuhudia mtanange huo ukiweza kuchezwa pale, ambapo Young African kwa siku ya leo wameweza kuvunja ile kauli ya kwamba Yanga ya kocha Gamondi haina uwezo wa kufunga, hii ni timu dhaifu katika safu ya ushambuliaji. Leo hii wameweza kulidhihirisha hilo baada ya kuweza kudondosha mvua ya magoli, sio kichapo bali ikigeuka kuwa mvua ya magoli, ambapo bao zaidi ya 5 zikiweza kupatikana katika mtanange huo ambao umeweza kuchezwa katika siku hii ya leo, ambapo umeweza kushuhudia kwa mara ya kwanza Afizi Konkoni, striker wa klabu ya Young African ambaye ameweza kusajiliwa akiweza kuweka kamba golini, ambapo mtanange huo umeweza kumalizika dakika sio nyingi katika uwanja huo wa Azam Complex. Sasa mimi nimekuweza kusogezea msimamo pamoja na kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara. Manara akiwa kule Marekani ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba TFF nadhani kama ni kombe ameweze kuanza kulichora jina la klabu ya Young African. Ukweli ni kwamba Yanga ishashindikana kwa huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Sasa tunataka kuifanya Yanga iweze kushindikana katika timu ambazo zipo katika klabu bingwa barani Afrika. Huu ni ukweli, tumeweza kudhihirisha hilo. Walisema kwamba timu yetu ni dhaifu katika kufunga, lakini leo hii mmeweza kushuhudia mtu kala bao 5. Ukweli ni kwamba kuna siku mtu atakuja kula bao 15 TFF muhisi kama tumenunua mechi, lakini ni kwamba ni namna ambavyo kikosi chetu kipo kamili gado kuweza kupambana dhidi ya wale wote ambao wanachuki na timu yetu. Ukweli ni kwamba timu yetu iko vizuri chini ya kocha wetu Gamondi, na tunahakikisha kwamba tunaweza kufuzu katika mashindano hayo. Sasa Yanga katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, tuingie kuweza kutizama baada ya kusikia kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara. Katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania, Yanga kwa sasa baada ya kuweza kushinda bao takribani 5 katika mtanange ambao umeenda kumalizika muda sio mrefu, ambapo mabao yalikuwa ni Dickson Job, Aziz Ki, Afizi na Zuzu akiweza kupachika bao. Sasa katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wa kwanza ni Simba Sport Club na alama 6, wa pili Mashujaa akiwa na alama 4, wa tatu Geita Gold alama 4, na nafasi ya tatu yupo Young African akiwa na alama 3 na mabao 5. Ikumbukwe ya kwamba klabu ya Young African wao hapa mpaka hivi sasa wamecheza mchezo mmoja tu ambao wameweza kucheza kwa sasa, ndio huo tu ambao wameweza kufanikiwa kucheza. Tusubiri kuweza kuona ni namna gani ambavyo katika michezo mingine Yanga wataweza kufanikiwa kwenye hilo ama.